Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto amemteua gavana wa zamani wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho kuwa waziri wa madini na uchumi wa bahari katika uteuzi wa majina mapya ya mawaziri aliyoutangaza hivi punde. John Mbadi wa chama cha ODM ndiye atakayekuwa waziri mpya wa fedha. Aliyekuwa waziri wa usafiri na miundombinu Kipchumba Murkomen amehamishwa katika wizara inayoshughulikia masuala ya vijana, uchumi wa ubunifu na michezo. Joho na Mbadi ni miongoni mwa vigogo wanne wa upinzani waliojumuishwa katika baraza jipya la mawaziri, huku Ruto akiahidi kuyataja majina mengine ya mawaziri muda mfupi ujao. Addis Ababa. Waokoaji wakisaidiwa na droni wanaendelea na juhudi za kuwatafuta wahanga na manusura wa maporomoko ya tope yaliyotokea katika eneo la kusini la Ethiopia ambayo yamesababisha vifo vya watu wapatao 229. Mashirika ya misaada yanahangaika kupeleka misaada inayohitajika kwa dharura katika maeneo ya kusini mwa Ethiopia kufuatia janga baya kabisa kuwahi kurekodiwa katika taifa hilo la pembe ya Afrika. Umati wa watu walikusanyika katika eneo la janga hilo lililotokea eneo lililo mbali na la milima la jimbo la Ethiopia Kusini, huku wakazi wakitumia mikono kufukua tope kuwatafuta wahanga na manusura. Kufikia sasa wanaume 148 na wanawake 81 wamethibitishwa wamekufa baada ya maporomoko hayo ya tope yaliyotokea siku ya Jumatatu katika manispaa ya Kencho Shaka katika ukanda wa Gofa. Port Sudan. Kamanda wa kikosi cha wapiganaji wanamgambo wa Sudan Rapid Support Forces RSF Mohamed Hamdan Daglo amekubali kushiriki mazungumzo yatakayosimamiwa na Marekani yanayolenga kutafuta usitishwaji wa mapigano. Daglo ameupongeza na kuukaribisha mwaliko wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na amesema watahudhuria mazungumzo hayo yatakayofanyika Agosti 14 nchini Uswisi. Saudi Arabia itakuwa msimamizi mwenza wa mazungumzo hayo yaliyotangazwa na Marekani siku ya Jumanne, yatakayojumuisha pia Umoja wa Afrika, Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu na Umoja wa Mataifa kama waangalizi. Blinken amesema mazungumzo ya nchini Uswisi yanalenga kufikia usitishwaji mapigano kote Sudan ili kuwawezesha kupeleka misaada ya kibinadamu wote wanaohitaji na kuandaa utaratibu thabiti wa ufuatiliaji na uhakiki kuhakikisha utekelezwaji wa makubaliano yoyote. Geneva. Timu ya wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema wamekutana na wahanga wa machafuko katika vita vya umwagaji damu vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan na wameorodhesha mifumo inayotia wasiwasi ya ukiukaji mkubwa wa haki. Tume huru ya kimataifa ya kutafuta taarifa kuhusu hali nchini Sudan inayosimamiwa na Umoja wa Mataifa imesema imetumia wiki 3 nchini Chad kukutana na manusura wa mzozo wa Sudan, wanachama wa mashirika ya kijamii ya Sudan na waangalizi wengine. Taarifa ya timu hiyo imesema watu waliozungumza nao walielezea kwa kina kuhusu mauaji ya kutisha, hujuma za ngono, ukiwemo ubakaji unaofanywa na makundi. Mwanachama wa tume hiyo Mona Rishmawi amesema vitendo hivyo vya kikatili lazima vikome na wahusika sharti wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria na wawajibishwe. Tume hiyo iliyoanzishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu mwishoni mwa mwaka uliopita kuchunguza madai ya ukiukaji wa haki katika mzozo wa Sudan pia imeelezea juu ya watu kuzuiwa bila kufunguliwa mashtaka, mateso na kupotezwa. N'Djamena. Chad imewarudisha nyumbani raia wake 157 waliokuwa wakizuiliwa katika nchi jirani ya Libya. Wizara ya mambo ya nje ya Chad imesema katika taarifa kwamba mafanikio hayo yamepatikana kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wahamiaji IOM na dola la Libya. Taarifa hiyo pia imesema raia hao wa Chad walisafirishwa kwa ndege kurejea nyumbani jana Jumanne katika taifa hilo la eneo la Sahel katika ndege maalum. Hata hivyo, haikutoa maelezo kwa nini raia hao wa Chad walikuwa wamekamatwa, lakini ikaongeza kusema kwamba safari zaidi za kuwarudisha nyumbani raia zitafuata katika wiki zijazo ili kuwaachia na kuwarejesha raia wote wa Chad ambao bado wamezuiliwa nchini Libya. Taarifa hiyo pia imesema mkutano wa raia wa Chad wanaoishi nje ya nchi Utaandaliwa katika siku za usoni. Mwisho wa habari za Afrika.